Timu ya Yanga imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya michezo ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup baada ya kuitandika Tanzania Prisons ya Mbeya kwa jumla ya magoli 3-0. Mchezo huo uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, katika mchezo ambao ulishuhudiwa na mashabiki wachache, mabao ya Yanga yamefungwa na Mistambwe Obrey Chirwa na Simon Msuva. Yanga sasa inaungana na timu nyingine tatu ambazo tayari zimefuzu kwa hatua ya nusu fainali. Timu zilizotanguliwa nusu fainali ya michuano hiyo ni Mbao FC, Simba Sports Club na Azam FC. Kukamilika kwa mchezo huo wa Yanga na Prisons kunatoa fursa Jumapili Aprili 23 mwaka huu kufanyika draw ya wazi kwa timu nne zilizofuzu hatua ya nusu fainali ya SFC itakayofanyika kituo cha televisheni cha Azam. Azam FC ilikata tiketi ya kucheza nusu fainali hiyo baada ya kuifunga Ndanda FC mabao 3-1 kwenye uwanja wa Azam uliopo Chamazi nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam hapo Aprili 5 mwaka huu, ikitanguliwa na Mbao iliyoishinda Kagera Sugar mabao 2-1 katika mchezo uliofanyika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera Machi 18 mwaka huu, ilhali Machi 19 mwaka huu Simba iliwatoa Madini ya Arusha kwenye mchezo uliofanyika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Nusu fainali inatarajiwa kufanyika baadaye mwaka huu kabla ya fainali, ambako mabingwa wa michuano hii ambayo msimu huu ilishirikisha timu 86 ikiwa ni pamoja na za ligi kuu ya Vodacom timu 16, ligi daraja la kwanza timu 24, ligi daraja la pili timu 24 na mabingwa wa mikoa timu 22 atazawadiwa shilingi milioni 50 na kupata tiketi ya kuiwakilisha nchi katika michuano ya kombe la shirikisho yani CAF.